Pale. Ukasimame pale. Haya.
Samani.
Bila samawani, bila samawani bwana. Wewe ongea. Mungu wa kwenda mtume kamuombea bwana.
Unajua nini? Yaani wewe ni mzuri.
Na mimi wananiambia wewe mzuri mzuri bwana. Na mimi mzuri mzuri kweli.
Yaani sura yako ni baby face.
Nani mimi?
Eh.
Baby face, baby face.
Eh.
Wananiambiaga bwana. Mambo kiboko. Kama ulimbo.
Babako eh?
Babu yangu ana yani kama ulimbo. Babu yangu huyo mzuri sana anaitwa Mzee Ulimbo. Yani kamenasa. Yani kila pozi hapa nitalipiga leo. Nani mnipenda mimi mkunipenda?
Angalia huku.
Yaani shoga yangu, hapa nilipo sina hata raha, nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa na nini tena?
Mkono.
Mkono kafanyaje?
Yaani wewe alivyonitimua, kanitimua kama mbwa vile, afu tena mbele ya ndugu yake.
Kisa
Yaani wewe utamuweza mkono? Ana mambo mengi. Eti nimepika ugali nikaacha ule mwiko, sikuweza sikuosha.
ni hilo hilo tu au kuna lingine?
Utamweza?
Lakini shoga yangu nawe umezidi. Hivi kweli kabisa mtoto wa kike ukapike ugali uache mwiko unang'ang'ana hapo? Yaani wewe kwa jinsi ulivyo ninavyokuona unaweza hata ukatwanga mitunguu saumu ukaiacha kwenye kinu vile vile imeng'ang'ana, ukaitupia kaloni. Maana shoga hujafundwa. Basi hata kwenye vicheni party kila siku unaenda usikii. Kila siku anazungumzia mtoto wa kike hutakiwi kuacha hivyo, unaacha matusi, usikii. Shoga yangu wewe alikuwa na haki ya kukutimua kwa kweli.
Ha! Yaani naona msapoti.
Basi ndio uende kumwombe msamaha, mimi sijasema mfanya sawa.
Nampenda tatizo, yaani nampenda yeye mpaka basi.
Sasa lakini hata hivyo yeye ana makosa. Kwa sababu mtu kama makosa hilo sengi kwamba taratibu ndio akufukuze mbele ndugu yake. Kwa hiyo hata huyo ndugu yake kajua kama wewe umefukuzwa shoga kwa sababu
Nakwambia aibu.
Shoga yangu usiniambie.
Oh, yaani yule mkono mimi ninavyompenda. Yaani nampenda mpaka moyo wangu unadunda. Yaani kila nikimuona akili yangu inazunguka zunguka tu. Sina raha.
Mimi nakushauri tu kitu kimoja. Kama utanisikiliza lakini bora kurudiane tu na bwana wako kwa sababu bwana wako anakupenda sana. Gamba anakupenda sana.
Gamba. Mimi nirudiane na Gamba. Kwanza simpendi Gamba. Yaani simpendi kabisa. Yaani nampenda mkono. Yaani nampenda mpaka moyo wangu umeridhia yani. Yaani nashindwa hata kutafsiri jinsi ninavyompenda. Yaani vile vituko vyake. Yaani apige nigeuzie kulia.
Kwa hiyo mwenyewe mkono ndio unampenda kabisa eh?
Yaani nampenda mkono. Yaani hata nifanyie nini? Yaani naona kama yeye ndio mapenzi yanazidi kila siku, yaani yanaongezeka ongezeka.
Kwa hiyo shoga yangu umefurahia ulivyotoka kufukuzwa.
Sifurahi nini? Si unajua tena. Yaani mwanaume saa nyingine hata kupiga kofi unatamani akuendeleze kupiga kofi nyingine.
Basi kama unataka kuishi na bwana jifunze, jishughulishe, kaa na watu uambiwe. Wewe unataka kukaa na bwana mambo yako unaleta sister du kwa bwana, kuna sister du. Lakini umempenda kweli?
Yaani nampenda ile mbaya. Yaani nikimuona, yaani akili yangu inazunguka. Inazunguka tu.
Mimi mwenyewe kuna mtu nampenda shoga yangu.
Eti umeweza kupenda wewe?
Nikikwambia mtu mwenyewe utacheka ni basi kapuku kikapuku.
Cha ovyo. Usiniambie. Besti, unapenda kapuku? Wewe ulikuwa unasema wewe, mimi siwezi kupenda mwanaume asiyekuwa na mbele na wala nyuma. Besti.
Ni sijui nikutajie.
Nani huyo niambie?
Anaitwa Mtanga.
Besti. Huu mjina wenyewe hata kwenye Facebook hupatikani. Unapendaje hivyo besti?
Shoga yangu, basi hicho kikapuku ndo ninakipenda tayari. Mara ya kwanza nilipokutana naye dada yako. Kawaida yangu. Nimemnyaliji, nimemzodoaje? Lakini sasa hivi nashangaa ghafla tu nampenda dada. Nikikaa dakika mbili tatu bila, yani naona kama sura yake inanijia hapa.
Nakutakia mapenzi mema na huyo umpendaye wa sasa hivi.
Hicho kikapu.
Huyo kivumbati.